Assalamu alaikum wanahabari wenzangu wa Tanzania ambao wanasikiliza kupitia Azam TV pamoja na wale wanaoangalia vile vile kupitia mitandao yetu ya Simba na wote ambao hivi sasa wako mubashara. Kwa niaba yenu wanahabari, tumekuja hapa kuzungumzia mchezo wetu wa marejeano tarehe 22 Jumamosi pale Benjamin Mkapa Stadium, tukijua tumetoka kufungwa kwa margin kubwa kwenye mechi ya kwanza pale Soccer City Stadium Johannesburg, tukijua tuna mzigo mkubwa wa kupindua matokeo, tukijua katika mchezo ule tuliwa disappoint washabiki wetu, huku tukijua Afrika nzima ilikuwa inasubiri tu ushindi ama sare, ama ikibidi kupoteza kwa Simba iwe kwa margin ndogo. Lakini baada ya dakika 90 zile chungu tulipoteza kwa tofauti ya goli 4-0, kitu ambacho simjui mcheza kamari wala mwenye kampuni ya kamari wala mtabiri wala mganga alobashiri aliyotokea tarehe 15 FNB Stadium. Kiukweli ilituumiza, lakini that's the football. Always na neno langu nadhani sasa hivi wengi mnalitumia, huu ndio mchezo katili zaidi duniani. Wengi wanadhani mchezo katili ni kung fu, judo, karate, boxing. Hapana, ile ni mchezo wa kupigana. Huu ni mchezo ambao sio wa kupigana, sheria zake haziruhusu kupigana, lakini unakuwa na matokeo wakati mwingine ya kikatili mno kama ambavyo ilitokea tarehe 15 Johannesburg. Lakini Simba ni klabu kubwa, ishapitia changamoto nyingi. Miaka ya uhai wetu imetufanya tupite katika vipindi tofauti na kupata matokeo tofauti, wakati mwingine ya kushangaza sana kama iliyotokea juzi. Miaka mitatu nyuma, wakati tunaanza kucheza Confederation, niliandika kwenye mitandao yangu na nikasema kwenye baadhi ya radio, kuna rekodi tuliiweka Simba haizungumzwi kokote pale. Mi bahati nzuri naishi sana katika rekodi, ingawa si mara zote huwa zinaaminika, lakini napenda kusafiria rekodi. Mwishoni mwa miaka ya 70, Athmani Mambo Sasa, Daudi Salum, Mohamed Kajole, Mohamed Bakar To na wenzi wao kina marehemu Abdallah Mwenye Mkuu, George Kulagwa Best, Thueni Ali na wengine walifanya lile ambalo halijawahi kufanyika duniani. Naona sasa hii mitandao ya CAF na baadhi yenu mmekuwa mnaandika kwamba haijafanyika Afrika, duniani. Nilisema vile miaka mitatu nyuma na lirudia leo kwamba unapoteza goli 4-0 nyumbani kwako, unakwenda kushinda away goli 5-0, halijawahi kufanyika. Narudia, sio Afrika, Duniani. Na wakati ule nawakumbuka niliwaambia wanahabari, naweka quiz, naweka challenge, atakayeniambia kama kuna klabu ishafanya kwenye Continental Champions, iwe South America, iwe North America, iwe Asia, iwe Europe, anambie kwamba kuna klabu ishawahi kufanya hivyo. Unafungwa kwako nyumbani 4, unaenda kushinda 5. Nikamwambia hii inatakiwa iwekwe katika kitabu kile cha rekodi, mnakiita nini? Guinness Book. Lakini bahati mbaya mpaka leo haijawekwa. Lakini najua itawekwa. Na kwa kile tutakachokifanya Jumamosi, basi inshallah kitawekwa katika rekodi ya dunia. Wale katika nchi nyingine wangejengewa japo visanamu vidogo vidogo vikawa vinakaa pale nje ya uwanja. Ni rekodi kubwa. Tena sio ujengewe hapa. Pale mechi hiyo ichezwe Independence Stadium. Tena mbele ya rais wao wa nchi wakati ule mzee wetu Kenneth Kaunda. Na walisafiri hapa kwa treni ya Tazara. Wakati huo treni ya Tazara ndio mpya mpya kabisa, nadhani na mwaka mmoja au miaka miwili mpya. Treni ya Tazara ilivyokuwa na upya wake ilikuwa kama unapanda Emirates hivi. Mimi nimeipanda miaka mingi kidogo tunasoma Mbeya, ilikuwa kama unapanda Emirates. Standard ya first class yake ilikuwa ni balaa. Sasa tulikwenda kule kwa treni mpaka Pilimposhi, kapanda basi mpaka Lusaka, tukaenda kumpa mtu 5. Serikali ikawachukulia ndege wakati wa kurudi. Tulipewa kocha wa muda marehemu Joe Bendera, alikuwa naibu waziri wa michezo na mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndiye alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo hii rekodi hii nimeisema vizuri na kwa utaratibu ili nyinyi wanahabari na Watanzania muone katika mpira lolote linawezekana. Yaani linawezekana kabisa. Kikubwa hapa ni mioyo ya wachezaji wetu kubeba hicho kitu, inawezekana. Sio siri, juzi hatukucheza vizuri. Niliandika na naendelea kusema na yani naisema tu wala sina haya. Sio Simba ambayo watu wameizoea. Tulikuwa down mentally and physically. Mpaka unaweza tumerogwa. Kwa hiyo uchawi upo kwenye mpira. Imekuwaje Simba hii? Kufungwa inawezekana. Lakini unajua unaweza ukafungwa goli 4 bila, lakini ukaona kuna kitu yani imetokea fluke, unafungwa, unacheza. Lakini hata watu wengi wanasifu Simba na possess zaidi kuliko Kaizer Chiefs. Yes, statistics zilimesema hivyo, lakini kama una possess hutengenezi nafasi, ina maana gani? Sisi tushazoea kupossess lakini na kucreate chances. Hatukuwa hivyo. Chochote kinawezekana Jumamosi kama mioyo ya wachezaji wetu itakuwa uwanjani 100%. Nye semeni huko, naona simu nyingi kila wakati natumia message, washabiki wa Simba wanapush, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni yote tutafanya. Lakini kama wachezaji wetu hawatajitoa kwa, wakijitoa kwa 90% tu hatupati goli 5. Wanatakiwa 110%. Narudia. Ili tushinde Jumamosi, pamoja na kufanya kila jambo, tuahidi hata $1 billion, tuahidi chochote kile, tufanye kila aina ya jambo, kama wachezaji wetu hawatajitoa chini ya 100% hatuwezi kushinda hii mechi. Tunaweza tukashinda 2-1, hatuhitaji 2-1. Tunaweza tukashinda 3-0, hatuhitaji 3-0. Tunaweza tukashinda 2-0, tunahitaji 5-0. Margin yake iko tofauti ya goli 5 bila kuangalia aggregate, yani siwe 5-1. Ikiwa iwe labda 5-0 ama 6-1 ama 6-0 na kuendelea kuendelea. Wanaweza wakiamua, wanaweza, no doubt. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba tumetolewa katika competition hii, kwa sababu katika kitu tunachokiamini sasa hivi, yani ukiniambia vitaje vitu vitatu tunavyoviamini sana sasa hivi vilivyopo duniani, Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa Simba lazima watoke katika best top 3 yangu, kwamba uwezo huo wanao.
Lakini lazima waamue. Hauwezi kuwa na uwezo afu hamjaamua. Wakapigane kwa jasho jingi na damu, wawasikilize walimu wao, maelekezo yao. I'm sure tunakwenda semi final. Si kwamba tunawadharau Kaizer, si kwamba Kaizer ni timu ya kawaida, ni timu nzuri, lakini hawawezi kuwa bora kuliko Simba ile tunaijua sisi. Dakika 90 zile tukitumia jasho jingi, concentration ikawa 100%, no mistakes, I'm sure tunakwenda semi final. Nitazunguka kwenye media ku promote mechi na kuwaomba washabiki waje, na nina hakika watakuja na nina hakika watashangilia, na tunaanzia leo kwenda mazoezini pale kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwapa spirit wachezaji wetu. Na hata nyinyi mna session waandishi ya dakika 15 kuzungumza na coaches kule kwenye Bunju. Yote ni katika ku encourage wachezaji wetu waone hii jamii ya Watanzania hii inawategemea wao. Na look, tunakwenda kutengeneza records kubwa, kushinda hii peke yake 5-0 kwenye stage hii pia ni rekodi nyingine. Wataandikwa kwa wino wa dhahabu. Leo ni zaidi ya miaka 42 tunawasimulia hapa kina Mohamed Kajole Machela na kina Abdallah Mwinyi Mkuu na kina George Kulagwa na kina Athmani Mambo Sasa. 42 years nimekaa hapa kwenye press na wataja mashujaa walichokifanya kule Independence Stadium Zambia. Why baada ya miaka 40 hawa kina Chama kina Boko kisiwe kizazi hiki, msemaji mwingine wa Simba akawa sehemu kama hii anawahadithi kwa watakachokifanya Jumamosi. Maisha ya mpira, maisha ya mcheza mpira, maisha ya binadamu ni historia, legacy ulioacha. Mchezaji hukumbuku kwa kuwafunga sijui hizi timu za kawaida za ligi, nisizitaje kwa majina, goli 2 goli 3. Unakumbukwa katika mechi kubwa kama hizi. Yaani aishi lazima ataandikwa historia yake kama atamaliza pale kwa clean sheet, alafu watu wamefunga goli 5 kule au zaidi. They can if they want. Kama wataki, kama wapambane, hatuwezi. Tutaishia 3-1, bado tutaishia tumejitahidi sana. Hatutaki kujitahidi, tunataka tufuzu. Watanzania wana Simba wanataka kufuzu. Hawataki neno la kujitahidi lisiwe. Tusiliandae ile neno. Mechi imeisha 2-0, wamejitahidi kwa hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi. Simba ni timu ya kwenda kufuzu, lazima tufikie target. Support ya washabiki ni kubwa sana mitandaoni. Ukisoma mitandao ya kijamii, kila mwana Simba ana hope kwa sababu wanaiamini timu yao. Wanajua performance yao. Tuliwafunga Platinums 4-0. Kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Tuliwafunga Vita 4. Kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Utopolo pamoja na kushangilia kwao tushawapiga 4 hapa. Kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Ameshangilia kweli rafiki zangu. Na kuhangaika na yao unashangilia na wewe mwenzio anasoma university, wewe unahangaika darasa 7 hujafaulu mtihani unalalamika kweli. Unashangilia akili za kindezi hizi. Sijawahi kuona duniani kwamba unafurahia alofeli darasa 7, alofeli university, wewe form 4 umepata 0. Tena mpaka Kiswahili umepata 0. Sheikh, hawa watu wetu ndio tuwazoee, ndio mashaki tulionayo nchi yetu. Sasa mimi niwaombe washabiki wetu kupitia nyinyi wanahabari, tumejiandaa kama uongozi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Jumamosi. Lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yatadepend na miguu na vichwa vya kina Onyango pamoja na wao. Bila shaka yoyote watapokea maelekezo ya mwalimu wao, tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, hebu niwekee hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao. Ama zao ama zetu. Ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao.
Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao, pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishamwambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimemwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi, hawezi. Simba ni kubwa sana. Unaona kuna baadhi ya maandiko kwenye magazeti sijui hajalizimia, sijui kama kweli, sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Tuwezi, unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Anaenda kufungwa na Kaizer 4. Okay, tutasahau, forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kuwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu. Simba ikiku attack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing Simba wale Chama, Miquissone, sijui Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuiprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo akiamua unaweza 10 minutes ushapata goli moja, wale washafunguka, mechi ishaisha. Tuombe Mungu tu. Maana mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Tumepata nafasi 10,000 so far kama tulizopata mechi ya mwisho. Lakini TFF kwa kushirikiana na uongozi wa Simba wameomba CAF watuongezee nafasi. Inawezekana tukapewa 20,000 ama 30,000, ita depend, tutategemea majibu yatatoka siku kati ya kesho na leo na kesho kutwa. Lakini tumeomba ongezeko la nafasi kwa sababu watu, dunia ishaanza kufunguka. Yes, corona ipo na watu wanapambana na tunatakiwa na serikali yetu tujilinde. Lakini umeona baadhi ya mechi hata huko Europe zimeanza kufunguka, hata baadhi ya nchi Afrika zinapewa nafasi. Sisi tumeomba nafasi za ziada kutoka nafasi 10,000 tulizonazo sasa, na inshallah na bila shaka CAF watatukubalia ombi letu. Inshallah tunategemea hivyo, sababu sisi support kubwa tunategemea kutoka kwa washabiki. Na washabiki watakao kuja pale tungeomba sana wavae jezi nyekundu na nyeupe. Najua baadhi ya watu washaanza kutafuta tafuta jezi za wapinzani wetu, hatuwezi kuwazuia waje uwanjani, lakini nawahusia wataondoka kwa fedheha kubwa. Simba hii usiweke, yani yoyote anayekuja pale kutuzomea lazima ajiandae kisaikolojia, baada ya dakika 90 ataondoka na fedheha kubwa, kama ambavyo mechi zote za Champions League walivyoondoka kwa fedheha kubwa. Wajiandae. Simba hii usiweke guarantee, hii sio timu ya mchezo mchezo. Kwa wakati mnajiandaa kununua hizo jezi, hatuwazuii, hiari ni yao, waacheni wafanye vibweka, ndipo walipo hivi sasa. Sisi tunacheza mashindano, wao kazi yao kuhangaika na wapinzani wetu. Waacheni wafanye. Na mwakani tutawachukua kwa sababu tutashinda ubingwa tena, kwa lazima tuwabebe na watu wengine, na wao tutawabeba, tutaweka katika ile kapu, tutakwenda nao. Kwa wajiandae wakati huu, wanapojiandaa kuvaa jezi hizo, wakija nazo mpirani hatazuiwa mtu. Simba ni wastaarabu. Wao wasingekubali, na wote mnajua ambacho wangekifanya. Hata nyie baadhi ya waandishi wenye element vya anga anga mnajua wenzenu wangefanyaje. Mshabiki wa Simba aende na jezi ya, mngejua. Lakini sisi sasa hatapigwa mtu. Na washabiki wa Simba msiwabughudhi, waacheni, hiari ni yao, lakini wataondoka kwa fedheha. Sisi tunachoomba hizo nafasi zitakazopatikana mpaka sasa hivi 10,000, jezi nyekundu na nyeupe zitawale pale. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa RC mtarajiwa, anatarajiwa kuapishwa nadhani leo sijui ama kesho, wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu mwana Simba mwenzetu, ndugu yetu Amos Gabriel Makalla.
Ndiye tunamkaribisha. Mwenye mkoa wake wa Dar es Salaam lazima akaribishwe kwenye matukio makubwa, mechi kubwa. Jiji la makala.